Watu wangu mko aje? Leo mtanisamee kidogo by the way. Nimekuja tu na chang'aa sai. Guys, ninacheka kwa sababu ya hii chai yenye hii chang'aa yenye naenda kuserve watu. Nimeamua tu kusema wacha niserve watu hii chang'aa. So sasa nimefunika huyu msichana uso kwa sababu sitaki kumfanya sana like nataka kumuanika like nimefurahia, but sasa the action ndio imenifanya nicheke. And the reason nacheka ni kwa sababu gani? Kuna siku nimepost kitu hapa hivi nikasema kuna madalala walikuwa wanaomba msichana mwingine kidney. Alafu sasa msichana mwingine akakuja akacomment, dalala fulani akacomment akaniambia niache mdomo, niko na matako ya siafu. Ati niko na matako ya siafu. So leo nimepewa hii chang'aa. Tutaiconsume na watu wa The Lucky Mum Family. Mnisamee tu, imebidi nicheke mpaka nilie. Sasa huyu msichana mwenye ako hapa, mtachukua video, mwenye anataka kumuonyesha uso yeye aenda muonyeshane, but mimi sitamuonyeshana uso kwa sababu I feel like ilikuwa ni trap na ni biashara inaendelea kati ya dalala na bwana ya dalala. Sasa huyu msichana, I'm sorry. Sasa huyu msichana ni Kemboi, alikuwa amewekwa kwa dalala. Sasa kuna msichana nitawachezea audio yake hapa, ako na couple room. Ndio nimesikia kuna biashara ingine pia ya dalala wako nayo ya couple room. Couple room ni lodgings. So kuna madalala wako mpaka na room ya lodging ya kazi. So ukifika pale anakupatia we unalipa. So huyu alienda na bwana ya dalala kwa hiyo couple room ya huyo dalala mwingine mwenye ako na hizo lodging. Ati unalipia hiyo lodging sijui 5 hours. Sasa vile aliingia hapo na huyo mwanaume akakaa ati sijui dakika kidogo, yule mwanaume akapiga simu akaambia huyu dalala mwenye nyumba, mi nataka kuenda. Ati ajui vile huyo mwanaume alitoka kwa hiyo nyumba na alikuwa amefunga. So hata anashindwa vile alitoka. Alienda na nguo zote za huyo msichana akamwacha akiwa hivi. Huyu ni Kemboi sasa. Alikuwa anakula asali ya dalala. Alikuwa anakula asali ya dalala, lakini huyo mwanaume alitoka na simu zote na mpaka nguo akamwacha akiwa hivi kwa hiyo room ya couple room. Sasa huyu dem ndiye anatuelezea vile kulienda. So nataka msikize na naambia watu mkienda pale nje, mi kunaona dalala kuna mission. Maybe alituma bwana yake, maybe hivyo ndio wamekuwa wakioperate na huyo jamaa. So msikize tu pole pole, msikie vile hiyo chang'aa inaonja.
Saseni dada zangu, I hope mko poa. Jamani, nimekuja hapa nikitaka usaidizi wenu. Mi niko na couple room. Last week kuna jamaa alinichatisha, ilikuwa around saa 11 ya asubuhi. Huyu jamaa akasema anataka nini? Anataka couple room. Mi nikampea couple room, akakuja na mwanadada akaniuliza 5 hours ni pesa ngapi, nikamwambia bei. Mimi nikafunga room nikarudi kwa nyumba. After something like 30 minutes akanipigia anataka kwenda. Mi naenda kutoka kwangu hapa kwenda pale kwa couple room, tayari ameshatoka na sijui alitoka aje, sijui alikuwa ni kifungo gani alitumia kufungua couple room akatoka. Imagine akawacha msichana kwa couple room. Akimwacha kwa couple room, nakuta huyu msichana ana simu, ana kitu chochote. Anasema huyo ni bwana dalala yake, ati yeye na dalala yake wamepata misunderstanding. Tangu hiyo siku nimejaribu kupigia huyu jamaa arespond. Please, nataka kumweka huyu msichana hapa. You never know, dalala wake anaweza kuwa kwa hii group. Aki atokelezee juu mimi siwezi judge dalala ama siwezi judge msichana juu mimi sijui haswa ni nini ilifanyika. So naomba mnisaidie. Nataka niweke hapa namba ya huyu jamaa mwenye alinishatisha na pia picha ya msichana niweke hapa na picha ya huyo dalala. Juu dalala ni Mkikuyu anaitwa Mary Kariuki.
Mary Kariuki, unasikia msichana wako ndio huyo.
Huyo dalala ni Mkikuyu anaitwa Mary Kariuki. Mi hata simujui, nasikia wanaishi huko saidi ya Jaradia.
Kama msichana alimkosea waongee, ampe either juu msichana ana simu, ana anything. Sasa msichana kama huyo unaanzia wapi kumsaidia? Siwezi sema nimtafutie kazi aende, ataenda aje kazi bila simu? Ako hapo hivyo. So please naomba mnisaidie Wakenya wenzangu, juu ni nyinyi tu mnaweza nisaidia. Mimi kama mimi sijaijitokelezea kwa hii group nikaomba msaada, ni mara yangu ya kwanza. Huyo msichana hivyo ndio venye aliachwa kwangu. Unaona venye amevaa hivyo ndio venye aliachwa kwangu. So anasema anaitwa Turufena, ati dalala wake anaitwa Mary Kariuki. Mimi seriously mambo yake imenishinda, naomba mnisaidie.
Alimchukua hiyo video, ndio nime screenshot kwa sababu nimetaka tu kumfunika uso yake. Nilikuwa na huyo mwenye anaongea amemchukua video, amekaa na mtoto wake hapo kwa kiti. Nyinyi madalala. Huyo kwanza, huyo mwenye anaongea, Madam Kapo Room. Madam Kapo Room, huyo mtoto rudi peleka nyumbani ajue Kikisii ama Kiswahili. Acheni kuweka mtoto hapo kwa kiti na kusema ati uko na Kapo Room. Hii mambo ya kueneza uzinzi haileti shangwe. Sasa hata sioni unakuja aje kusema unamtafutia msaada. Wewe ni dalala wa Kapo Room, Madam Kapo Room. Si ungemtafutia tu kazi ama ulikuwa unataka kumuonyeshana tu? Si ungemtafutia tu kazi basi na umpe nguo avae. Was it a must umtoe video akiwa hivi? Ulimwambia ashike, ulimwambia akae ndio wewe Madam Kapo Room kuja pole pole. Au madala mnapenda kunitukana sana comment section, lakini hiyo chang'aa yenyu lazima tukunywe. Sasa huyu msichana wamesema anaitwa Trufena. Dalala yake ni Mary Kariuki. Utajuaje Mary Kariuki na huyu bwana yake wako na mission na hivyo ndio wanafanyanga wasichana? Ukienda kwa dalala kuna possibility ule mwanaume mwenye amemweka atakutongoza kwa sababu atakuwa amechoka na hiyo ingine, anakuja yako. Alafu maybe hivyo ndio wanatumia watu, wanasanya simu zao, wanasanya vitu zao. Na hivyo sasa unajua hawezi kurudi. Amefunguka roho akasema alikuwa ni bwana ya dalala. Watu wanaenda tu, nitagonga mtu kofi, nitagonga mtu kofi sana. We Madam Kapo Room, valisha huyu msichana nguo, mtume kazi afanye kazi, anunue simu, acha kusumbua hapa. Wewe Madam Kapo Room, peleka huyo mwanamke kazini, wacha upuzi. Unatafuta msaada gani sasa? Huyo msichana mtafutie kazi, ufunike aibu yake, wacha ujinga.